Sasa mashehe, nafikiri niwachukulie kanzu zangu hapa mbili, mvae tuelekee msikitini.
Haina shida shehe wangu.
Shehe, mbona usapoti swala la msikitini shehe?
Haina shida shehe.
Hakika wewe ni mkwe bora kwetu na una kila sifa za kusifiwa kwamba ni mwanaume uliyetimia. Ni vingi nadhani umekumbana navyo vyenye maudhi kwa binti yetu Dima, lakini ulitumia stara, ustahimilivu mpaka hapa ulipofikia. Na hata pia maamuzi uliyoyachukua si mabaya, ila yalistahili kulingana na kile alichokifanya binti yetu. Na pia naweza kusema nichukue nafasi ya kukuomba radhi, utusamehe sana kwa kila alichokifanya binti yetu na pia kwa mapungufu yoyote yaliyokuwepo ndani ya familia yetu. Nadhani yasingetokea yote haya si sama ya mapungufu alionayo kaka yangu, lakini yote na yote tuseme ni binadamu, hatuwezi kufanana. Kwa hiyo utusamehe sana kwa kile ambacho kimetokea, kilichoenda kupelekea mpaka wewe na binti yetu ndoa yenu kuvunjika.
Mjomba, juu ya hilo hata usijali. Na labda nikwambie tu kitu. Kiukweli nimeiona hekima yako. Wewe ni mtu mwenye hekima ya hali ya juu sana. Naweza nikakutofautisha kidogo na kaka yako. Unajua kaka yako ana hekima, lakini sijui ni umri tu unavyozidi kwenda ndo hekima yake kidogo inapungua, lakini kwako wewe ni tofauti. Hekima yako ni ya hali ya juu sana. Juu ya hili sina shaka kwamba ndivyo dini inavyotaka, na hata Dima mwenyewe nilishaongea naye nikamuelewesha, nikamwambia kwamba kutokana na dini yetu ya Kiislamu inabidi aolewe na mwanamume mwingine kisha achike, ndipo na mimi nimuoe tena, na tulikubaliana juu ya hilo. Kwa hivyo kama ameshaolewa na nitasubiri basi siku atapoachika nitakuja kumuoa tena. Unajua Dima ni mwanamke wa ndoto zangu, nampenda sana. Kwa hiyo ngoja tusubiri hiyo.
Na ndio maana nikasema wewe nilikuwa ni mkwe bora kwetu, ila tofauti ameileta kijana wetu. Ni wanaume wachache sana wenye kutendewa makosa kama uliotendewa wewe, alafu pindi baada ya kukosewa vile wakaja wakarudisha mioyo nyuma na kukubaliana hata binti anapoolewa na mtu mwingine endapo ameachika na kurudi tena katika ndoa ile. Kwani watu wachache au ni wanaume wachache. Ndio maana nikasema ni mume bora alikuwa kwa mtoto wetu, ila hatuna tena jinsi kwa sababu ndio imeshatokea. Niseme tu usijisikie vibaya, na pia si kwa kuvunjika ndoa ndio kumevunjika umoja wetu. Hapana, tayari ulishaunganisha na bado upo. Kwa Mwenyezi Mungu hauwezi kupotea. Na ndio maana tuliambiwa ndoa ya kwanza ndiyo mke bora ambaye utakaenda naye kufika naye peponi au utakaenda kufufuliwa naye. Kwa hiyo bado tunaweza kusema kwamba upo ndani ya familia yetu.
Bila ni kweli mjomba, japo ni wanaume wachache wenye kustahimili jambo hili, lakini sina budi kwa sababu ndivyo dini yetu ya Kiislamu inavyotaka. Kwa hiyo kutokana na matakwa ya dini yetu, mimi nitasubiri Dima akishaachika, nitamuoa tena bila shaka yoyote. Mjomba, labda mimi nikuage tu kwa sababu najua toka nimeachana na mke wangu Dima, majukumu yote ya ndani yamekuwa ya kwangu. Nimekuwa nikifanya mimi majukumu yote ya jikoni, ya sebuleni, popote pale nimekuwa nikifanya kazi zangu za ndani mwenyewe. Kwa hivyo kwa sasa ngoja niwahi nikaandae chakula kwa ajili ya daku.
Basi sawa, hamna shida.
Wapi blaza?
Safi, salamu alaykum.
Da, si kisha tunasemaga baridi afu poa hii hapa hapo position yani.
Nilikuwa napita.
Ah, sema ni bro, yani sio kwa unapita lungo unakutana na mimi yani. Sio nina mzigo wangu hapa nasukuma mbala ile hapa.
Simu.
Eh.
Shilingi ngapi unauza?
Hapo mimi nauza 470,000, sema nakuuzia 250,000.
Sawa. Ni nzuri na nimeipenda. Sasa twende nyumbani ukachukue pesa.
Huku huku.
Huko naelekea huko nyumbani.
Ah, ni huko. Bali tufunge. Eh.
Sasa utakwenda polisi. Hii simu ni ya kwangu, umeniibia. Kwa usalama wako, ongoza mwenyewe kituo cha polisi, la sivyo nakuitia mwizi.
Mume wangu, mbona leo sikuelewelewi? Umekaa sebleni kama una mawazo. Nimekuona muda sana mume wangu.
Yaani mke wangu, hii dunia ina siri sana, na nimefanya uchunguzi wangu nikaanza kugundua kwamba shehe, msikilize maneno yake, sio vitendo vyake. Yaani usiku kucha jana nimelala mpaka leo kumekucha, nawaza, anafikiria shehe wa kuweza kupata mtoto nje ya ndoa, yaani mtoto wa dhinaa. Wakati huo anatuelimisha sisi tufanye mambo mema, tufanye mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, lakini yeye kumbe anapiga pedeli nje ya uwanja. Yaani anatembea na basikeli, anazunguka uwanja, mbio za Olympic. Anapata mwanamke na kumpa ujauzito aliyakuwa mkewe anaye. Imenichanganya sana. Lakini ukiachana na hivyo pia, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yaani leo hii kaka yako Mambwende anafungiwa na jimama. Yuko na jimama anapokuambia bonge la bibi, yani bora ningekuwa jimama, nile kwa jibibi. Taarifa zake nimezipata mimi. Nimeambiwa taarifa zake kwamba yule bwana kafungiwa na jimama kwenye geti kubwa kule maeneo ya Bonyokwa. Nani asiyejua katika huu mtaa? Alafu anasema anaumwa. Angekuwa anaumwa angeweza kupata wapi pulling? Pulling angeipata wapi ya kuweza kukaa juu ya kifua kwa ule mama kama ule mtu mzima? Haumwi chochote kaka yako. Hii dunia si inakwenda wapi jamani ya Rabbi? Naumia mie Sheikh Fimbo. Nakosa amani kabisa kumwangalia shehe mwenzangu anafanya upumbavu na kudhini nje na kupaka kupata mtoto wa nje ya ndoa. Lakini pia shemeji yangu mwenyewe aliyekuwa ndani hana kama hata shangingi jamani jamani.
Hapana mume wangu, kule alipoenda sio kwa mwanamke wake, ni kwa shoga yake mama yetu.
Shoga yangu, sitaki kuamini nasikia. Hivi ni kweli machano ya mwanaume afu umeingia katika ndoa nyingine?
Ni kweli shoga yangu, changamoto ndo kama hizo ambazo zilinitokea, lakini changamoto zingine zikuta katika maisha utamani hata kuzisikia tena. Kama ile jambo ambalo limenitokea mimi, sitamani kabisa mtu aliongelee katika mdomo wake. Ndio hivyo tena shoga yangu, sina jinsi. Na kuhusu kuolewa, ni kweli nimeolewa na Sheikh Sofa, nimeachana na yule mwanaume.
Pole ndugu yangu, na pia tena hongera. Maana mwenyewe pia na changamoto. Yule mume wangu Shehe alionioa, nimeamua kumpelekea mtoto wake. Maana na bezi sana kwa mke mkubwa, afu mimi anijali hata kidogo. Kwa hiyo nimemkabidhi mtoto. Hivi ninavyokuambia hapa, mtoto yupo kwa baba yake.
Shoga yangu, kwa ulichokifanya mimi sikusupport kabisa, na akiingia akilini kweli mtoto mdogo kama yule hata kunyonya hajaacha, unampeleka kwa mwanaume. Kwa ulichokifanya shoga yangu, yani sikusupport hata kidogo. Cha msingi ninachokushauri, nenda kwa yule mwanaume, mwambie tu, mwambie ukweli, mwanamke mkubwa kama ana mwanamke mwingine, yawezekana hajamwambia chochote, ndio maana hakuletei wewe huduma. Ile sio vizuri shoga yangu ulivyofanya. Sawa, wewe mshauri yule mwanaume, amwambie mkewe, sawa.
Kweli eh? Umebadilika shoga yangu. Sikutegemea kama utaweza kunishauri vitu kama hivi.
Unajua katika hii dunia kila ambalo linakutokea linakupa funzo, na mimi kupitia ile lililotokea sasa hivi limenipa funzo, nimejifunza shoga yangu.
Na ameenda kwa sababu hapa nyumbani hali mchana na dawa anazotumia yule ni kali. Kwa hiyo ikabidi aende kule, na alipiga simu kijijini kwamba ananyanyasika. Mama akampigia huyo shoga yake, na shoga yake mama akampigia Mambwende kwamba aende Bonyokwa. Ndio mpaka sasa hivi kaka yuko huko Bonyokwa.
Ah.
Kwa hiyo kumbe mjimama lakini unampa tu msaada wa kula, sio kama mambo mengine. Ah, nilienda mbali kimawazo kweli baada ya kusikia tu kwamba anakaa kwa mjimama.
Na kuhusiana na shehe, kuhusu yule mtoto, ni mtoto wake na sio mtoto wa nje ya ndoa. Ila ni mtoto wa bi mdogo wake, yani mke wake mdogo. Ila alimuoa pasipo mke wake kujua. Kipindi shehe anamfuata mke wake kumwambia muolee mke mdogo, mke wake alipanda sana, manake alikuwa hataki. Ndio maana alipomuoa mke mdogo hakumwambia mke wake. Lakini jana nimewasikia wakiwa wanaongea kwamba wataweka sawa, watakutanisha wote. Kwa unavyofikiri mume wangu sivyo.
Aibu, yani enzi zangu ningeenda kupeleka umbea mtaani kumbe ningepata aibu mimi. Mimi nikajua baki mada wake tu, yani changu doa tu kamzalisha alafu hapo anajifanya shehe. Kumbe alioa kabisa ndoa. Fungua nani huyo?
Habari yako?
Salama, habari?
Ah, mambo mengine ya aibu jamani. Kumbe mkewe. Sasa kwani alioa kimya kimya hata sisi majirani asituambie.
Bila shaka tumemkuta Mr. Chumvinyingi, si ndivyo?
Ndio mmemkuta.
Ya, tulikuwa tunamhitaji, tuna mazungumzo naye.
Kwani mlikuwa mna
Ni shwari wala si shari, yaani tuna mazungumzo naye mawili matatu.
Okay. Mume wangu, kuna wageni hapo nje wanakuhitaji wewe.
Kina nani tena wakati tupo kwenye mazungumzo sisi hapa?
Wako wawili wameshika makaratasi karatasi.
Au basi atakuwa sungusungu hao. Au atakuwa walinzi hao wale wanaolinda usiku wakati sisi tumelala. Utasikia tu 2000, 2000 ya sungusungu mchango. Haya. Ngoja nije kuwasikiliza. Na kama sungusungu na wakazia, si wapi 2000 na wapa buku tu. Watu wa usafi au sungusungu? Hey. Basi aliponiambia mume wangu unaitwa, nikajua labda pengine wamekuja wale watu ambao wasungusungu wa shilingi 2000 2000 kila siku. Karibu bwana.
Mimi naitwa Afande Masalia, ni afisa wa jeshi la polisi.
Ana kufahamu, si ndio maana nikasema labda nikajua sungusungu amekuja kuchukua labda hela ya ulinzi. Lakini sasa nilipokuona wewe bwana afande ndo nikashindwa tena la kuongea.
Yeah.
Mume wangu, nimekaa nikafikiria na nimekuja kugundua kuwa wewe ndo mwanaume bora katika maisha yangu. Ni siku chache hivi tumeishi mimi na wewe, lakini naona upendo unazidi kwenye moyo wangu juu yako, kutokana na upendo ambao unanionyesha, kunijali na kunionyesha thamani zote kama mkeo. Japokuwa nilipitia kwenye mgongo wako ili unioe, baadaye nipatie talaka nirudi kwa mwanaume wangu ambaye ameniacha. Lakini kwa sasa na sioni kama kuna sababu yote ya mimi kufanya hivyo. Ukweli nimechoka sana kukupenda.
Hey, jamani, hayo maneno unayoongea una uhakika nayo? Yanatoka moyoni?
Ni kweli nakupenda na sifikiri tena kurudi kwa yule mwanaume, maana mapenzi ambayo unanionyesha hata kwa yule mwanaume ambaye ameniacha sijawahi kupata haya mapenzi ambayo unanionyesha wewe. Kwa nahitaji wewe mume wangu wa maisha, ukiachana na zile drama ambazo tulizicheza.
Bwana Chumvinyingi, wewe unatuhumiwa, una kesi ya shambulio la kuzuru mwili, na huyu dada ndo mlalamikaji wako.
Sikia nikwambia kitu afande. Ni kweli nilimtia mikwaju, lakini nilimtia mikwaju kwa sababu amevaa nguo ambazo hazistahili kwenye mwezi wa Ramadhani. Ukizingatia yeye ni Muislamu na mimi ni Muislamu haswa, nikasema moja kwa moja kwamba huyu bila kumtandika mikwaju hawezi kujitambua, hawezi kujitanda.
Mimi nikwambie kitu kimoja, miongoni mwa watu wanaotumia dini yao vibaya ni wewe. Sheria ya nchi na katiba yetu inasema kila raia ana uhuru wa kuabudu dini anayoitaka na kwenda kokote kwenda kuitangaza, ili mradi asivunje sheria ya nchi. Lakini kwa wewe unachokifanya, maanake unavunja sheria ya nchi, kufanya shambulio na kuwadhalilisha wanawake na watu mbalimbali katika mtaa, huko ni kuvunja sheria. Na nina uhakika hakuna dini inayoelekeza watu wake kufanya hivyo vitu, kwa sababu dini zetu zilizoko kwenye nchi zinafuata katiba ya nchi, zinatii mamlaka iliyopo. Wewe umeamua mwenyewe kujivunjia sheria na kufanya vitu ambavyo si sahihi, kuitumia dini vibaya.
Dini zetu zinafata katiba ya nchi na kufata sheria za nchi.
Unajua afande, kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha singeli. Kizazi kimepinda. Na kama kimepinda unatakiwa ukinyooshe kwa mtu ambaye amepinda. Mfano mimi mwenyewe nimepinda kiakili. Kwa hiyo mtu kama kajitoa akili na mimi namjitoa akili kweli kweli, namtandika mikwaju. Kweli nilimpiga huyu. Mbona kajitanda vizuri mashallah. Yaani hapo ndo unatakiwa dada yangu.
Blaza, kwa hiki ulichokifanya, na ningeweza tu kukupigia simu au nikakuandikia barua, lakini nimeamua nije ili nije nikuone na tuondoke mguu kwa mguu, ili liwe fundisho kwa vijana wengine wanaojaribu kuitumia dini yao vibaya.
Afande, samahani na dada, naomba samahani. Kweli mume wangu mimi kafanya makosa, anapiga watu mtaani. Ni kosa amelifanya, lakini naomba samahani. Na kibalansi changu ndani ningeweza kuwapa. Dada, naomba utusamehe sana, maana anafunga, yuko kwenye funga huyu.
Ha, we vipi? Kufunga kitu gani? Unaweza ukafunga na vile vile usiende peponi.
Sasa nimalizie kutoka moyoni mwangu, nataka huyu mume wangu halali.
Wanatudharau watu wafupi. Tuna urefu wetu tukiwa maeneo yetu sisi. Tunakunjuka, tunakuwa warefu. Mie huyo mtoto mwenye analopoka, yanamtoka tu. Waswahili wanakuambia kosea viwanja vyote lakini sio kiwanja cha nyumbani. Kiwanja cha nyumbani inabidi ukitumie, na nimekitumia siku mbili tu. Mtoto anyanyosha maelezo. Mazoezi yamekuwa mechi haya.
Kisofa, au haujapenda?
Mimi nimalizia. Nimekusikia. Yote ulikuwa unaongea nimeyasikia. Ila tu nilikuwa nachanganua nafafanua jinsi kwamba
Sijui unanielewa? Huyu aende kituoni kwa sababu yeye amenipiga mikwaju mpaka anashindwa kukaa na bwanangu vizuri. Kama muda wote hapa pananiuma. Anaenda kituoni hapa mna kuchukua rushwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah alazim. Yaani anasema kufunga kitu gani? Shehe, eti shehe, afande anasema kufunga kitu gani? Alafu mtoto wa Kiislamu huyu moto tu ninavyokuambia, pepo hawezi kuipata huyu. Labda pepo yake ya ulongoni. Kwa sababu pepo ya uchangudoa, pepo ambayo inaonekana moja kwa moja mtu anajali sana ushenzi kuliko vitu vingine. Eti nimefungiwa na bwana, oh hapa niliumia hapa. Wewe nakufahamu vizuri. Wewe hapo ni mdogo wake na anu baba rangi ya dimu na kujua na ni Muislamu. Ukisema umefungiwa manake ni dhambi mwezi wa Ramadhani. Wewe wakati wa kuolewa sasa tujasikia wala kujua, wala kaka yako mwenyewe anasema kwamba hujaolewa, unafanya mambo ya kishenzi. Na ndio maana mimi nimekupiga. Umeelewa vizuri? Afande, nisikilize. Najua upo kwenye sheria yako. Naomba uniache, nitakuja mwenyewe kituoni kwako. Nitakuja tutakaa tutayamaliza. Najua tutayaongea tu. Haya ni mambo ya dini, mimi sio chizi nimpige mtu asiyefanya kosa.
Yaani unachokifanya hapo ni kuendelea kuvunja sheria, na unanipa uhakika kwamba kweli wewe kosa ulilifanya. Bila shaka ni mkeo,
Hey!
una mke mzuri sana, lakini nataka niwaambie kitu kimoja.
Piskali wewe.
Wewe na familia yako unaidai umeshika dini kwa maana unataka uende mbinguni, si ndivyo? Utaenda mbingu ya Morogoro, Kilosa kule kuna sehemu kunaitwa mbingu. Yaani mnathubutu kutaka kunipa rushwa na huku unaidai unatetea dini yako, unatetea nini? Maanake wewe inaonekana hata na familia yako ni watu wa matukio matukio. Brother, tuelekee kituoni hata tusipoteze muda.
Sasa mimi nakwambia na niache kwanza. Niache nimwage mke wangu. Mke wangu, ondoa shaka, ushaelewa? Mimi nina watu serikalini. Nina afande Lai mie, nina afande Mudi, nina afande Mlisho, wote.
yale mawazo yangu, yale maombi yangu nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu wangu toka kipindiko. Nadhani mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda. Nakupenda, nakupenda sana sana kuliko unavyofikiria. Dima, karibu. Karibu kwenye uwanda mpana, kwenye nyika kubwa sana. Karibu, mimi nakupenda kutoka moyoni, katika uvungu wa moyo. Yaani ule upendo wangu ndo unapotoka. Kwa hiyo nilikuwa na tafakari na kufikiri, sasa nimekuwa ni mume wa mtu rasmi, nimeingia kwenye majukumu rasmi. Kwa hiyo ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Nataka mpaka tukifa tufe wote, ama tukizeeka tuzeeke wote, katika haya mawili.
Yaani ukiumwa wewe na mimi niumwe, tuwe kama mapacha. Kwa hiyo karibu kwenye uwanda huu mpana, kwenye nyika hii.
Nashukuru.
Ala, Sheikh Chumvi.
Naam shehe.
Ah, vipi tena ndugu yangu?
Ah, shehe, mitihani tu hii, mitihani shehe wangu, naomba nikusalimie kidogo, unaweza kunisaidia? Huyu bwana ni swaiba yangu, umeelewa? Anaitwa Chendu. Ah, nimepata mtihani. Eti kwa sababu naelimisha watu dini, wale ambao wanafanya mambo ya kijinga na wapiga mikwaju kama udada kaenda kunishaki kwa polisi. Naenda zangu hapa polisi ninapokuambia.
Ina maana huyu ndugu yako
Ah, huyu swaiba wangu wa karibu sana. Karibu sana.
haujasikia matukio anayoyafanya mtaani ya kupiga piga watu ovyo? Sasa sisi tunataka huyu kule jela, kuna wajela jela hawaelewi dini, hawaelewi nini, akawachape fimbo kule jela ili tuone huyu kweli ni mtetea dini. Twende kituoni.
Lakini subiri kidogo afande, subiri kidogo afande.
Ndugu yangu nitakuja kukuona huko.
Kwa nini nyinyi mnatusurubisha sana katika swala zima la kutupeleka kituoni? Hali ya kuwa wenzetu kule Zanzibar walioshiba dini wanakwambia tu bana, Shehe Chumvi njoo kituoni mwenyewe hami, njoo hami kituoni hami. Kila mtu unanyenyekewa, wewe unatumia nguvu. Kwani wewe dini gani babangu wewe?
Kwa maana hiyo unataka na mimi niwe kama askari wa Zanzibar, si ndivyo?
Ndiyo, kwenye magari unakaa, unakwenda zako labda airport, unakwenda sehemu yoyote kwenye magari unaendelesha mwenyewe uko taratibu tu, unamwambia mtu bana njoo mwenyewe kituoni.
Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Ibada ndiyo nguzo, ibada ndiyo funguo, ibada ndo kila kitu kwenye hii dunia. Ibada ndiyo nguzo, ibada ndiyo funguo, ibada ndo kila kitu kwenye hii dunia. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Amesema Rahmani kwenye Qur'ania,